Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unaambiwa kwa nini kwanza umpakie mkongo mwanamke, usitumie nguvu ambazo umebarikiwa. Harmonize anasema huo ni ushamba, tumia nguvu zako wewe. Haya bwana, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize. Harmonize ana wimbo wake unaitwa Ushamba kama ambavyo umeutazama, na video yake bado ipo namba 1 on trending na siku ya tatu toka ilipotolewa, na ina views milioni 1.6 na kadhaa huko. Kwa hiyo ameendelea kufanya vizuri, lakini kuna jambo ambalo Harmonize ameamua kuliweka sawa kupitia mtandao wake wa Instagram, na jambo hili moja kwa moja ni kama vile ameamua kuwaweka sawa wale mashabiki wa Diamond Platnumz na zile timu ambazo zilikuwa zikimshtumu kwamba amemdharau Diamond Platnumz baada ya kumtumia yule kijana ambaye amekuwa akitrend kwenye mitandao akionekana sana kufanana na Diamond Platnumz, na ile ikaleta maneno mengi sana kwamba Harmonize ameanza dharau mpaka anaamua kumtumia mtu kama Diamond Platnumz katika video yake, na ukizingatia sehemu ambapo amemtumia ni sehemu ambayo ina mistari moja kwa moja ambayo inaonekana kama vile amempiga dongo Diamond Platnumz, kwa sababu huo mstari unasema kwamba kataa hili tuligaragaze, halina meno hilo Simba zeli, kila demu lazima litangaze. It means kwamba Simba zee, yani ni Diamond Platnumz, li kila demu lazima litangaze, kwa namna ambavyo watu walikuwa wametafsiri. Sijajua Harmonize ye maana yake ilikuwa ni nini, lakini wajuzi wa mambo wakasema moja kwa moja anamlenga Simba. Simba ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni Simba zee ambalo halina meno, yani kila demu lazima litangaze. Tutafika huko na tutajadili huu mstari pia. Lakini sasa katika kumtumia huyu kaka katika video yake kaleta maneno mengi sana. Harmonize ameamua ku clear that issue na kusema kwamba ni fursa tu aliamua kumpa yule kijana, hakuwa na jambo fulani personal kama ambavyo watu wamechukulia. Alitaka naye aweze kumfikisha sehemu fulani ambapo yule kijana angefika, kwa sababu kabla hata Harmonize hajamtumia tulikuwa tumeshaona akifanya interview, anasema yeye ni pacha wake Diamond, anaimba imba nini. Nadhani utakuwa umeshamuona katika mitandao. So Harmonize aliposti kile kipande ambapo unaimba huo mstari wa Simba Zeli, kila demu lazima litangaze, and then akaandika hivi: nothing seriously on that part, trust me, it's just entertainment. I hope nobody is taking this personal. Thanks my G Pachamondi. Man, we made history. Mungu humpa kila amtakaye kwa njia yake. Nao mwana akashatusua sasa. Oya, picha linaanza, mwamba ana show Kongo. Hanscana alimpata kwa shida sana. Nadhani mnamkumbuka Harmorapa. Yes, tusambaze upendo, hakuna aijuae kesho yake. Linki kwa biography, akimaanisha kwamba ambaye anataka kutazama video yake achukue linki kwa bio yake hapo. Sasa tukipitia katika kile alichokiandika kwamba nothing seriously on that part, kwamba hakuna ule useriously ambao uliwekwa sana katika hicho kipande ambacho watu wamechukulia tofauti na kusema kwamba niamini mimi ni burudani tu, tumeamua kutumia ubunifu, sio kama vile ambavyo watu yani huko mnasema hivyo. Na akasema kwamba I hope nobody is taking this personal. Anaamini hakuna hata mmoja ambaye amelichukulia hili jambo yani kwa userious hivyo na kuchukulia kwamba amemtukana Diamond, yani mtu amelichukulia personal sana. Ndicho kitu ambacho Harmonize alikuwa akimaanisha, na akamshukuru yule Pachamondi kwa sababu Instagram yake si anatumia Pachamondi, na yeye ikabidi amtag Pachamondi. Thank you my G, we made history, tumetengeneza historia unajua. Alafu akasema kwamba Mungu humpa amtakaye kwa kila njia yake. Nao mwana kisha tusua ise, unaambiwa mwana ana show Kongo, na tayari tu kuonekana katika video ya Harmonize kuna Wakongo wameshamtafuta, wanahitaji aende akaperform huko. Sasa sijui mwana ana nyimbo gani, kwa sababu nimefahamishwa ni kinyozi tu, sio msanii. Kwa hiyo sasa sijui kama anaenda kunyoa watu huko au anaenda tu unajua kuna ile mtu anaenda kama special appearance yani. Pachamondi ana hatari huyu kaka, ukimtazama namna ambavyo amenyoa, namna ambavyo anaweka kipuli ile hereni ndogo hapa sikioni, namna ambavyo vile vindevu kama vya Diamond, yani ukimtazama wanataka kufanana kwa mujibu wa watazamaji wazuri. Nadhani kama ambavyo unamuona hapo, kama kuna kimfanano fulani hivi, kwa sababu hata alivyoonekana mara ya kwanza ukasema yes, anataka kufanana na Diamond Platnumz kama au kute ndugu au hivi nini na nini, na amekuwa akiachia ile midomo ili aonekane Diamond mtupu. Sasa Harmonize yeye ameamua kabisa kuweka sawa hili jambo, kwa sababu lawama zimekuwa nyingi sana toka video yake imetoka kwamba oh, yani unadharau, haiwezekani unamdhalilisha Bosi wako wa zamani, unajua Diamond Platnumz alikokutoa, huo sio ustaarabu, huo sio binadamu. Kwa hiyo Harmonize amekuwa akitupiwa lawama kubwa sana, akaona si mbaya aje alizungumzie jambo hili kwamba nothing seriously on that part, kwamba katika hicho kipande hakuna userious ambao tumeuweka kwamba eti tumefanya kusudi tumkomeshe mtu. Hapana, ni entertainment tu, si tumeamua kuwa wabunifu, kuleta burudani na kuleta utofauti katika video. Akajaribu kummention mtu ambaye aliwahi kupitia njia kama aliyopitia Pacha Mondi, akammention Harmorapa. Kama unakumbuka kipindi Harmorapa anatoka na watu wakawa wanasema kwamba anafanana kabisa Harmonize, ingawa mimi nikimtazamaga Harmorapa na Harmonize kama sioni mfanano wao. Kwa hiyo Harmorapa pia watu walikuwa wanamfananisha na Harmonize. Ilifikia wakati akawa hadi ananyoa Harmonize akiweka bridge naye anaweka bridge, Harmonize sijui akinyoa kiduku naye ananyoa kiduku, wakawa wanafanana kabisa. Kwa hiyo Harmorapa alitoaga hadi ngoma na ngoma yake moja ilienda viral, ilikuwa inaitwa Nundu, lile goma tamu. Yaani Harmorapa si msanii yule, lakini ile goma lake linaitwa Nundu, sijui Nundu ya Wema Sepetu, sijui nini nini Nundu, yani lile goma lake mimi waga nalielewa. Ukisikiliza ule wimbo wake kuna saundi fulani hivi tamu huwa inapatikana. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa, alitoka kama vile pacha wa Harmonize, lakini mwisho wa siku akaingia studio akaproduce ngoma, ngoma zikatoka. Harmorapa alipata show nyingi tu. Kwa hiyo hata Pacha Mondi ameanza kupata show Kongo. Kwa hiyo Harmonize ambacho alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu humpa kile amtakaye kwa njia yake, nao mwana ameshatusua amepata show Kongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametaka huyu Pacha Mondi azidi kujulikana, ndio maana Harmonize akaamua kumtumia katika video yake. Kwa hiyo wale watu ambao mmekuwa mkichukulia personal sana kwamba anamdhalilisha Diamond Platnumz, ameamua kumtukana, anamtukanisha kwamba Diamond Platnumz ni Simba zea, kila mwanamke lazima atangaze. Na huo mstari bwana, watu wameujadili kwa namna ya tofauti kwamba kataa hili tuligaragaze, halina meno, hilo ni lisimba lizetu, kila demu lazima litangaze. Simba ambaye hana meno hang'ati, si ndio eh? Simba ambaye ana meno atakung'ata, lakini simba ambaye hana meno anakuwepo kama vile lipambo tu. It means kwamba huyu simba ambaye Harmonize anamzungumzia ni simba fulani hivi, yani hana maana sana, yupo yupo tu, lakini ana tabia chafu ambavyo akitoka na mwanamke lazima aje kujinadi katika mitandao kwamba nishampiga fulani, nishapita na fulani, nishapita na fulani. Kwa hiyo watu wakanasema kwamba eti hapo amemsema Chibu, kwamba eti Chibu ndo simba mzee, hana meno, sijui nini, na ndio maana katika hicho kipande akaamua kumtafuta mtu ambaye amefanana kabisa na Diamond Platnumz ili aweze kumtumia. Na hilo jambo la Diamond Platnumz kutoka na wanawake kutangaza, sijui kwa nini watu wamemuhusisha sana na kusema kwamba kila demu lazima atangaze, lakini hicho ndicho ambacho Harmonize alijaribu kuweka sawa. Sasa huyu Pacha Mondi amekuwa akifanya interview tofauti tofauti na kusema kwamba yeye kipindi anaenda kufanya hii video ya Harmonize hakujua kama anaenda kufanya video ya Harmonize kwa sababu yeye ni team WCB. Na nimefuatilia baadhi ya interview ambazo amefanya, anasema alitafutwa na mtu, huyo mtu aliyemtafuta akamwambia tu kuna kitu anaenda kufanya, hakumwambia kama mtu ambaye anaenda kushoot naye ni Harmonize. Kwa hiyo yeye kipindi anafatwa aliambiwa kabisa, yani anaenda tu kushoot, hakuambiwa kama ni video ya Harmonize, na katika party ambayo ataenda kushoot kama vile atakuwa anamchafua Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni team WCB kabisa. Hata katika Instagram page yake nimeona ameandika, katika biography yake ameandika anaitwa Pacha Mondi TZ, official account ya Pacha Mondi, account zingine ni fake, WCB for life. Umeona? Kwa hiyo ni team WCB wa maisha. Kwa kile kitendo cha Harmonize kumtumia, hata yeye pia aliona kama vile kuna dharau atakuwa amemfanyia Chibu, akaamua kuanza kufanya media tour, watu wanasema kuanza kumkana Harmonize, oh mimi sikujua kama nitashoot na Harmonize sijui nini. Lakini ndo mwisho wa siku mwamba ameshatusua, amepata show kwa mujibu wa Harmonize anasema amepata show Kongo. Kwa hiyo tayari ataanza kuingiza mtonyo kupitia hicho. Lakini tukirejea pia katika huu mstari, watu wengi wanasema Harmonize amemtukana Diamond Platnumz, mimi sijui, na kwa mujibu wake anasema hajawa serious kama ambavyo watu wamechukulia personal sana, ni kujaribu tu kutumia ufundi wa kimashairi ili kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wenye tabia hizo za kuwa katika mahusiano na wanawake. Baada ya hapo wanaamua kuwatangaza wale wanawake, kwa sababu ni kweli kuna watu wa hivyo, mi fulani nishapita, fulani nishapita. Kwa hiyo alijaribu tu kutumia ufundi wa kimashairi ili kuweza kuwakanya watu wenye tabia hiyo na kusema kwamba huo ni ushamba, it means kwamba waache hiyo tabia. Kwa hiyo kwa mujibu wake anasema hakuwa anamlenga mtu wala Hajamaanisha mtu kama vile ambavyo watu wamekuwa wakilichukulia jambo hilo. Jana Harmonize alikuwa Insta Live akawa anazungumza na mashabiki tu ile kupiga story, na kuna sehemu alisema kwamba Pacha Mondi na yule watu wanayemfananisha wamefanana mno, kwa sababu hakumention kwamba ni Diamond Platnumz, lakini alisema yani wamefanana sana, I say, yani ukimwangalia Pacha Mondi kama yeye. Sasa watu wanasema Harmonize, Harmonize, huu ubunifu unaotumia afu unataka kupanda watu kichwani sio poa. Haya bwana, hicho ndicho ambacho Harmonize ameposti kupitia Instagram page yake, nasi tukasema si mbaya, inabidi tuweze kushare na wewe uweze kufahamu kwamba Harmonize ameamua kuweka sawa jambo hilo, kwamba hakuna mtu ambaye amemlenga, ameamua tu kutumia burudani na ufundi wa mashairi, lakini pia aliona kwa nini asitafute mtu ambaye anaweza akamtumia hapo na akampata Pacha Mondi. Kwa hiyo hata kama asingepatikana Pacha Mondi, basi kuna mtu mwingine angetumika. Kwa hiyo si mbaya kwake yeye, lakini ameamua kuliweka sawa jambo hilo. Kwa hiyo big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu hapo chini, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea. Utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.